Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Waislamu, ama masala ya kupotezea, ni wangapi wangapi wanapotezea adhana za adhiniwa, lakini wako wanafanya biashara. Uislamu, hili ni swala la kupotezea, kujizima data. Muislamu anajichomoa fuse katika maisha ya duniani. Uislamu, hii dunia hii Mtume ameitolea mifano mingi sana, lakini Allah tabaraka wa taala akasema, wamal hayati dunya illa mataul ghurur, haya maisha ya duniani ni kijipimbao kidogo chenye kupita, ujinga wenye kupita mdogo sana. Kwa hiyo zinduka Muislamu, usije ukajikuta unashindwa kusoma Muislamu, unachelewa swala, huijibu adhana, unamsikia mwadhini anadhini umekausha, unacheza draft, unacheza pool table, uko kwenye mkeka, unabeti. Muislamu, Allah hajakataza riba. Leo hii tumepotezea tena, tumekuwa kama Mayahudi ambao wanasema biashara, hakika biashara ni kama riba tu. Riba anakopesha anapata kitu, na biashara unafanya upate kitu. Wallahi ni haramu. Allah kaharamisha riba wa ahalla albai'a, akahalalisha biashara. Wangapi wangapi kina mama wanaingia katika majanga ya mikopo? Kwa nini? Kwa sababu hawajakaa darasani, hawajamtambua Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala asema, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimun muntaqimun. Allah anauliza swali, waman adlam, na ni nani aliyekuwa dhalimu mkubwa mno, mimman, kuliko yule ambaye dhukira biayati rabbih, kakumbushwa, katajiwa, kasomewa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akapotezea, kaambiwa riba haramu, yumo kwenye marejesho. Anatembea mtu hata kama ana jumba, ana fensi, ana geti na kuna mlinzi anaendesha. Hata ajali zao ukiwachunguza watu wa mikopo, ajali zao very simple, changa kaishagonga gari, akili hazipo, zipo kwenye marejesho. Kina mama mpaka wanaingia katika fawahisha, mambo machafu na mikopo ina majina ovyo ovyo, kausha damu, mara shikilia nguo mkononi, mara wa hakadha. Waislamu tuko wapi? Waislamu tunaelekea wapi? Hebu kila mmoja ajiulize, hujui umebakiza muda gani wewe? Hujui Ramadhani kama utaidiriki wewe? Hebu zinduka basi Muislamu, kaa darasani usome, shika ilmu, wala ujiwekee malengo mpaka Ramadhani niwe nimefuta hata sura tatu katika Qur'ani. Haijalishi katika juzuu ya 30 huko sawa, alam tara si hizo hizo, soma, uliza maswali Muislamu. Leo hii watu anamaliza kufanya jambo anakuja kwa shehe, shehe, hukumu ya jambo fulani ni ipi? Kaishalifanya. Ukimjibu anakwambia kwa hiyo hakuna badali. Yaani Waislamu wamekuwa kama majikafiri ambao na Allah akasema ulaika humul kafiruna haqqan, hawa ndio makafiri wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu yuriduna, wanataka kujifanyia baina dhalika sabila, huku na huku wanataka kichochoro. Kwani hakuna hukumu ya hivi? Kabla ya kutenda Muislamu, soma kwanza, soma, uliza. Unataka kufungua biashara, nenda kwa ahli ilm, kaulize, nataka nifungue biashara ya kadha kadha kadha, imekaaje katika dini yetu tukufu? Atakuelekeza. Wallahi, hata nyumba ni bora Muislamu, nataka kununua kiwanja hivi na hivi, atakuelekeza swali istikhara, fanya kadha. Jamani, Allah tabaraka yaqulu fil Qur'ani ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha Katika Qur'ani chochote mpaka kutafuta mchumba. Sio leo hii mtu anapata mchumba eti ndio anaenda kuulizia, mimi bana mchumba wa hivi na hivi nakuaje? Uislamu tujitahidi sana kumakinika na kushikamana na sunna. Lakini ahibana fillah, akhiran, kwa kumalizia, yaqulu subhana Allah tabaraka wa taala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hapa na yeyote yule ambaye atakayepotezea, atakayejizima data an dhikri, katika utajo wetu, katika mawaidha yetu, katika hutuba zetu, katika mihadhara yetu, katika adhana zetu, katika darasa zetu, kajizima data, kajipotezea, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wallahi, hakika huyu jamaa huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Hii ni hasara. Duniani ulikuwa unaona, unafufuliwa kule hauoni njia ya kufuzu ili uende kule kama unywele chini daraja la moto, wewe utafaulu vipi Muislamu? Uislamu tujitahidini sana kushikamana na elimu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala fi hadithin tawil wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna rawahu al-Imam Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Uislamu na atakayeshika njia kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, elimu ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah, basi Allah tabaraka wa taala atamfanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Nani ambaye hahitaji kwenda peponi? Waislamu sote tunahitaji kwenda peponi, sote tunahitaji kumwona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sote tunahitaji kukutana na Mola wetu uso kwa macho. Sasa tumepewa chance, uhai ni mtaji. Sasa hapa ndo tujipindeni. Kama ulikuwa husomi soma, kama ulikuwa unasoma makinika katika durusi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao kusikiza maneno mazuri na kuyafanyia.